Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, mmekula viapo vya aina mbili: kiapo cha uaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiapo cha kufanya kazi ya jaji wa rufaa. Na kile kiapo cha pili hasa kinasisitiza kazi. Na ukisoma ibara ya 117 ibara ya 3 ndogo inasema kazi ya mahakama ya rufani ni kusikiliza na kutoa uamuzi wa kila rufaa. Kusikiliza na kutoa uamuzi, sio kukaa tu. Kusikiliza na kutoa uamuzi. Taratibu zetu na sheria zinasema uamuzi utoke ndani ya siku 90. Uamuzi huo umetoka. Kwa hiyo uamuzi ukizidi siku 90, mwananchi anakuwa na haki ya kulalamika na Tume ya Utumishi wa Mahakama inakuwa na haki ya kuchukua hatua zinazostahili. Na hizo hatua zimetajwa katika ibara ya 120A ibara ndogo ya pili inasema jaji wa mahakama ya rufani anaweza kuondolewa katika madaraka ya jaji wa rufani kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi yake. Kushindwa kutekeleza kazi yake. Kwa hiyo ukizidi siku 90 tayari unaweza kuhesabiwa kwamba umeshindwa kutekeleza kazi yako, na ule utaratibu mwingine unaweza kufuata, au kama sababu za maradhi ambazo hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au tabia mbaya vile vile imetajwa na katiba kwamba tabia mbaya inaweza kukuondosha kwenye kazi ya ujaji. Sasa mimi naomba tusiingie kwenye hiyo anga ya kuondoka, na kwa bahati nzuri mtapokelewa vizuri na majaji wenzenu wa rufani ambao watawasaidia msiingie katika anga ya kuondoka katika ujaji wa rufani kabla ya wakati.